Ambiwa kama kawaida, kama kawa, mwite PONDAMALI Mesa, yuko na Msagasumu Kabali, Farume Uswahilini. Weyo.
Yes, wanasema weka tuweke. Langu jina naitwa Aaron Felix, niko leo hii na mgeni ambaye aweza kututembelea ni mwingine huyu. Sasa weka tuweke kivipi? Basi tulikopo naye Bakari Malima, lakini leo tupo na Juma PONDAMALI Mesa. Kwa nini ameweza kuitwa Mesa? Juma PONDAMALI ana kitu gani ambacho pia ametuletea leo hii katika studio zetu za Global TV, na ana kitu kipi cha ushauri wake kuelekea katika michezo au kuelekea katika msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao tunatarajia utaenda kuanza Agosti 23 ukiwa unatanguliwa na ngao ya jamii kati ya bingwa wa kombe la shirikisho na bingwa wa kombe la ligi kuu Tanzania Bara. Leo tupo naye katika studio za Global TV. Karibu sana Juma PONDAMALI Mesa, karibu sana za masiku.
Dada, asante sana. Nashukuru. Nzuri nzuri.
Tunakutana tu huko kwenye harakati za hapa na pale huko uwanjani.
Kweli kwa sababu unajua unapokuwa uwanjani unakuwa uko busy sana, saa nyingine kama hivi hata tukiongea labda tunaongea tu kwa muda mfupi, lakini kama hivi leo unaona nimekuja ofisini hapa, nimepata mwaliko huu, hata mimi mwenyewe nimeenjoy, nimefurahi. Kwa sababu gani? Najua hapa labda mengi tutaongea, kimichezo, kimiziki, yote tutaongea. Kwa sababu gani? Hapa kidogo kila mtu ajifeel comfortable. Kila mmoja ajifeel comfortable.
Unajiachia yani, unaona ndio sehemu husika, ni ndio sehemu yenyewe.
Unajiachia unavyotaka, husika penyewe.
Sawa sawa.
Wala si uongo.
Leo Juma PONDAMALI umetuletea kitu gani labda? Maana kwa sasa hivi tunafahamu Juma PONDAMALI kidogo amejitenga kidogo na masuala ya soka, ameingia kwenye upande wa burudani, lakini pia katika shughuli zake za hapa na pale za kijamii zaidi. Ni kitu gani ambacho umetuletea leo hii na umemletea mtazamaji aweze kukifahamu kutoka kwa Juma PONDAMALI Mesa?
Sawa, mimi bwana, kikubwa kwanza nimeshukuru leo kufika hapa kwa mara ya kwanza. Kwangu mimi ni fahari kubwa, na nataka kuwafahamisha tu washabiki wa mambo ya music. Mimi na kundi langu naitwa P Star, Joto Kali, Moto Moto Hatari, Professional PONDAMALI, Msenegali. Yaani Msenegali unajua inakuwa tu kama vionjo. Mimi ni Mtanzania, lakini sasa sio kwa sababu Senegali sio raia ni hapana. Mimi raia. Lakini ukimaliza hiyo, unakuta kwamba kuja hapa ilikuwa ni jambo kubwa sana kuja kutangaza hii P Star.
Na mke mzazi kana mimba tumboni, anafanya nyingi kazi, kazi zake uziwezi, we hayo uyaoni, unajifanya nusu chizi, kuyakabili uyawezi, unajifanya we bazazi. Mwanamke kiboko yao, we mwanamke kiboko yao.
P Star maana yake PONDAMALI Star. Ndio maana kwa kifupi P Star. Lakini watu wamezoea katika ile singeli. Mimi napiga miziki yote. Siko peke yangu, na vijana wangu wawili. Mmoja anapiga hip hop, na mwingine anapiga bongo flavor. Sasa unajua flavor, mimi nikaona kwangu mimi siwezi kwa sababu gani? Flavor nataka ile flavor ya kweli. Watu akisikiza sauti anapata taste fulani hivi kwenye masikio. Sasa mimi nikawa ile taste siwezi, nikaona bora nichague ule muziki mgumu. Muziki mgumu kwenye singeli. Kwa hiyo kuja kuta kwamba ndani ya singeli nimefyatua ngoma zaidi ya 8, na katika ngoma labda sasa hivi ndio imechukua nafasi katika redio nyingi, na labda nadhani hata hapa itakuwepo, ni mwanamke heshima.
Sawa.
Baada ya Msaga Sumu aliposema mwanamke mwanamume mashine, mimi nikamwambia basi tuweke na mwanamke heshima. So mwanamke mama mzazi anafanya nyingi kazi.
Sawa sawa.
Wadai bazazi kazi yake uziwezi. Mwanamke anakaa na mimba tumboni ndio wewe uyaoni. Nikatoa mavina kama hayo nikamkabidhi Msaga, tukapiga ile kitu, ngoma imekubali.
Ngoma imekubali.
Imekubali.
Mimi nilifikiri umekuja na kitu cha kutuletea labda burudani kidogo, umetengeneza nyimbo ambayo inahusu klabu ya Yanga. Kumbe ni nyimbo ambayo inahusu katika masuala mengine kabisa.
Unajua ngoma Yanga ilishai kutunga. Hii ngoma nilitunga kipindi kile yuko Manji. Ishatunga, lakini pale utaratibu wa walikuwa wanataka kuchukua ubingwa, matamasha hakuna. Cha ajabu ndio hicho kwamba utakuta kama labda Simba akichukua ubingwa wanakaa wanafanya mpaka party nini. Yanga amechukua ubingwa mara tatu, mimi niko nao, hamna party hata moja ilifai kufanyika. Kwa hiyo nilitunga ile ngoma nikaweka pale mbele, nikajua wakiniambia tu siku bani pale na kikosi changu tushambulie jukwaa, haijafanyika party mpaka leo. Kwa hivyo ile ngoma inabidi niibadili sasa. Niibadili, niondoe katika yale majina yaliyokuwa yako pale mle ndani kwa yamo, wakati la John Mulo lilikuwemo na Manji mwenyewe lilikuwemo. Kwa hivyo nataka sasa nifute yale majina, tupige tu ngoma kawaida. Ile baki tulipiga tulikuwa kulikuwa tu ulikuwa mwepesi. Yanga mbele mbele msirudi nyuma, Yanga mbele mbele msirudi nyuma. Wanapiga pasi kama Brazil uwanjani, hawapigi pasi kama wale Yangani. Yanga imetulia, wapinzani wanalia. Yanga hiyo inapita, pisha pisha. Yanga inapita.
Pisha wameinama, chaka wameinuka, wanaona haya. Nilishawahi kuitunga ngoma kama hiyo.
Mm.
Lakini ikawa pate kufanyika, stari zingine zikufanyika, nikaona basi nikaificha, nikatia kapuni, nikaendelea na mabiti yangu mengine tu ya kawaida.
Mm. Sasa ya sasa hivi unaweza kutupa kionjo kidogo labda?
Kwa hivyo ni
Hii mpya.
Yanga mpya.
Mm. Mm.
Itabidi Yanga mpya hii katika kuwatungia kwamba sasa hivi kwa kweli niseme ukweli sijawatungia nyimbo.
Mm.
Lakini itakuwa hatutaji majina. Nimeona ndio labda inaweza kadumu sana. Kwa sababu viongozi nao wanakuwepo, alafu na wakati wanatoka. Na wachezaji wanakuwepo, kuna wakati wanatoka. Kwa hivyo nitakuja kutunga ngoma, lakini wakati watapofanya vizuri. Watapokuwa hawajafanya vizuri nitakuwa situngi. Lakini wakiwa wamefanya vizuri, yani kufanya vizuri wakiweza kama kuchukua ubingwa au hata kama watakuwa wamefikia nafasi ya pili hivi, naweza nikawatungia ngoma, na naamini mimi Mungu amenijalia. Mimi natunga ngoma kwa wiki 3 tu. Inakuwa imeshakamilika.
Ah,
Na bahati nzuri mimi nachoshukuru kwa Mungu, nimepata mambo mawili makubwa. Moja, namiliki studio yangu mwenyewe inaitwa Nick D Production, iko Ubungo. Ubungo maji, ukiinuka tu hapa Ubungo mkono kulia hivi, basi ndio kuna studio hiyo.
sawa sawa.
Na isitoshe naye mimi director wangu ndio anafanya mambo ya shooting. Yeye katika makubaliano yetu kati ya mimi na yeye kikazi, amesema alipenda yani mimi niwe kama vile anavyofanya Diamond, ingawa sio kimuziki, sio kushindana na Diamond, hapana, kwa na management kwamba nitapokuwa nakwenda kokote, yeye naye atakuwa anakuja anashoot zile video zangu, alafu baadaye tunazirusha kwenye mitandao. Sasa ndio itabidi itaninyanyua kutambulika haraka na watu wataniona kiurahisi. Kwa hiyo nikashukuru kuja huyu mtu asema mimi sitaki unilipe hela, tutakuwa tukaenda kutoka nimeshoa mimi mikoani, basi mimi nitakuwa nafanya video, alafu tutakuwa tukipata hela tunagawana, ngona jambo jepesi. Na kama hiyo namiliki hiyo studio iko hapo Ubungo Maji. Na tatizo lilikuwa kwamba yule jamaa alikuwa anamiliki ile studio, ilianza kumshinda, ilianza kuharibika baadhi ya vitu. Nikamuuliza bwana, kwa hivyo unataka ulifanyaje? Wewe nitaka kuiuza. Akamwambia hapana, hii asset usiuze, tushirikiane mimi na wewe, lakini mimi nitaingiza mzigo hapa. Tatizo akaniambia baba, tatizo hapa linagharimu 1,800,000. Kama mimi natoa hiyo hela, mimi nikatoa kwa sababu napata pata mishahara kule, nikatoa, imekarabatiwa, imekaa vizuri. Sasa hivi iko vizuri kabisa. Hata wakati unaanza kuachia vocal, yani kama unanong'ona tu, lakini maneno yanaingia. Kwa hivyo nikaona una mambo yashakubali haya. Kwa sababu mimi nikienda pale naweza kufyatua hata ngoma tatu. Bila matatizo. Mimi nakwenda na hela umeme tu. 10,000 tuatia umeme, naachia ngoma mbili, ngoma tatu, haina matatizo.
Sawa sawa. Juma Pondamali, ni kitu gani kimekusukuma kuingia katika sanaa ya uimbaji tofauti na wachezaji wenzako ambao ulikuwa ukicheza nao soka? Unakuta wengi wanakimbilia kwenye ukocha, wengine wanakuwa ni maagenti wa wachezaji, ni scouting, lakini wengine pia unakuta katika shughuli za hapa na pale za kijamii kusaidia maendeleo ya soka mitaani, kutafuta wachezaji huko kama nilivyozungumzia scouting. Kwa nini wewe umekimbilia kwenye mziki ukaachana na umeweka pembeni kwanza masuala ya soka?
Au unajua bahati mbaya au bahati nzuri, Mungu mimi alinipa vipaji. Lakini nilikuja kuvigundua kile ninavyozidi kuishi. Ndio nikaanza kugundua. Kwa sababu mimi nilikuwa mchezaji, nikawa kocha wa national team ya Tanzania miaka 10. Nilikuwa na yule MAXSIMO miaka 4, yule Kim Poulsen na Jan Poulsen wale wawili miaka mitatu mitatu. Kutoka pale ndio klabu zingine zikandaka hizi, lakini mimi nilikuwa kocha wa ndani, mimi sio kocha wa makipa. Kocha makipa ulikuja Sylvester Mashi wakati yuko hai, alikuwa assistant coach pale ndani ya national team. Akaniambia under 17 under 20 haina makocha wa makipa. Ponda bana njoo huku. Ndio nikawa kimi tangu.
Njoo nisaidie rafiki yangu bwana.
Njoo saidie hapo kidogo makipa kidogo wachangamke. Lakini mimi 76 bora. 76 mpaka na 77. Mimi nilikuwa Yanga kocha msaidizi na Sunday Kayuni ndio kocha mkuu. 76 77. Nilikuwa kocha wa ndani. 79 na mwaka 2000. 79 mpaka 2000. Nilikuwa mimi timu ya Mtibwa, tulikuwa na Simkoko. Simkoko sasa hivi ni meneja wa uwanja, yuko pale Morogoro. Mtu akienda pale akamuuliza, atamwambia kweli nini kwa PONDAMALI kwa msaidizi wangu. Na tulichukua ubingwa, Simba na Yanga walitungoja 99 na mwaka 2000. Tuko pale ni Simba na Yanga wakatusubiri. Kwa hiyo unakuta kwamba nishafundisha Kariakoo Lindi, chaka na mzee Madadi, nishafundisha timu ya Paso ni Arusha.
Salum Madadi.
Salum Madadi, timu ya Kariakoo Lindi. Yeye kocha mkuu msaidizi. Kwa hiyo unakuta kwamba watu wengine walikuja sasa hivi katika kocha makipa wakaona Ponda basi ndo anapenda sana huko. Mimi kocha makipa kweli siupendi. Ulitokea dharura tu na huyo alioniambia niende pale Sylvester Mashi, naye Mwenyezi Mungu amemchukua huko mbele za haki, yeye ametangulia na sisi tutamfuata. Mungu ampe maisha mema huko alipo peponi.
Tunamuombea amina. Lakini yule ndo alinishawishi mimi pale. Lakini baada kutoka pale ukachukua Coast Tanga, nishafanya kazi ya Azam, na Emashi mwenyewe aliwahi kuchukua Azam, na Azam ulipopanda tu Premier. Alikuwa kocha wao Santos, alikuwa Simba Brazil. Alipokuja pale akamtaka Mashi. Mashi akanichukua mimi tukaenda pale. Hiyo kama kocha wa makipa. Sasa ikaona kama nimeng'ang'ania sana kocha wa makipa, toka Coast nimekwenda Yanga kocha wa makipa. Hii nilivyokuwa mpaka nimeamua kujiuzuru, nikasema nataka kuwafahamisha wana michezo wote. Kwanza ukoza ukocha makipa siuhitaji tena. Sasa hivi mimi kwa sababu ndani mimi niko najua na vyeti vya ndani mimi ninavyo. Wanataka hizi license zao, license. Hizi license mimi ninazo, certificate mimi nazo 11 na license zao mimi za magolikipa na za ndani 11.
Certificate 11.
Ukiona hizo preliminary, si intermediate, si advanced course hizo nazo 11. Nishafanya hizi CAF level na hizi FIFA course. Mimi nifanya nyingi sana hizi. Nyingi sana. Na nilikwenda Amerika mwaka 98. Wakati Kajumulo alinipeleka kule kwenda kusomea ukocha.
Baraka Kajimolo.
Huyu si Alex Kajumulo. Alinipeleka kule mimi. Nimekaa miezi mitatu. Nikarudi kule na diploma. Nikaja hapa baadaye akatupeleka Brazil mimi na Julio. Brazil tukakaa mwezi mmoja. Alafu nikafanya semina ya wiki mbili. Unaona? Tukapata hizi, unajua mnapata tu kama refresh vile. Zenyewe ndogo ndogo tu hizi. Kwa hivyo tulikuta kwamba vyeti vyetu vya FIFA na CAF viko vingi sana mimi ninavyo. Na siku nyingine wakitaka bahati watu nije kuwaonesha, nitavichukua nije kuwaonesha kuhesabia kimoja baada ya kingine.
Sawa sawa. Mimi nina swali moja katika safari yako ya soka, ya kucheza mpira mpaka umekuja kuwa kocha, kocha wa msaidizi, kocha wa makipa. Katika safari hii yote, je, uligundua kwamba una kipaji cha muziki ukawa unajiendeleza, ukawa unasema ngoja niimbe au nitafute muda siku niweze kuimba, alafu naendelea na masuala yangu ya uchezaji mpira au aidha labda kocha?
Maana kiukweli mimi mziki si leo. Mziki mimi tangu enzi nacheza mpira. Mimi naweza kuhesabu ni kwa mwanamuziki kwa sababu gani? Ndugu mtangazaji hapa unaona nitakuonyesha katika mguu. Unaona hapa nifanyia operation ya goti. Simuona?
Yeah.
Hapa na hapa. Lakini nilipofanya operation ya goti mwenyewe nilikaa siku moja nikaona watu watajua kama nimeshakwisha sasa au ndo safari yake ya michezo imeisha.
Yani imeisha.
Nikatunga nyimbo kwenye Sikinde. Bendi ya Sikinde nimewatungia nyimbo.
Sikinde ngoma ya ugali.
Basi leo usilani bahati bila ya kufanya kazi, ya kale yako tena sikumbushe ya zamani. Juma Pondamali alisema dua la kuku uongo, alimpati moyo asilani, moyo yupo kileleni, anaamba angani, leko Tanzania bara, kesho uko visiwani. Nilipiga hiyo kuku we, oh kuku we, kuku we i
Kumbe Juma Pondamali yuko vizuri bwana mtazamaji. Mimi naamini mwishoni atatupa kitu chochote hata kwa ajili ya Global TV kidogo atuimbie nyimbo kidogo ya Global TV.
mtapata.
Naamini wewe kama mwimbaji basi utatupa kitu kidogo kwa ajili ya Global TV. Mimi nataka nifahamu sasa Juma Pondamali mpaka dakika hii labda ana nyimbo ngapi na nyimbo tayari ambazo amekwisha kuziandaa, ni zipo ngapi nyimbo ambazo?
Bana mimi mpaka sasa hivi tuseme labda kwa wastani ukichanganya zote na zo type zingine nazo ngoma 20.
20.
Lakini za Bongo Flava ziko 12. Sorry, na Singeli ziko 12.
Singe.
Lakini hizi 8 kwa sababu sisi tunapiga hip hop na tunapiga na Bongo Flava. Sasa nao vijana wawili hao wao ndio wanapiga. Kwa hivyo tukienda kufanya show sehemu, sababu sisi show tushafanya za kimya kimya, watu hawajui tu. Kipindi mimi niko Yanga, kwa sababu jamani ligi imesimama, nishafanya show Lushoto, nishafanya show mimi pale Mombo.
Na hizo zote unaalikwa hizo.
Nakwenda kule napiga visenti vangu kimya kimya, watu walikuwa hawajui. Ngoja nishafanya pale Korogwe, pale Mweza. Mweza mimi ndio nyumbani kabisa, watu wa Mweza wote wananijua. Kama Pondamali akija hapa, yani mtoto wa nyumbani. Ukocha jioni uko pale pale. Na wakocha timu ya Mweza mpira wa miguu, kwa sababu unajua
Watu unaendelea. Ila pembeni ya karata ukuta mwingine Pondamali anabadilika.
usiku namwaga mistari
Unatupiga pale nini safi nini.
na stua stua kidogo pale na pale ni watu kidogo kuonesha inachezaje masingeli. Hata hapa nitakuonesha kidogo inavyochezwa masingeli, yana vitu vyake vya kucheza. Kwa hivyo utakuta kwamba mimi kikubwa mpaka kwa kimenichukua mpaka nikaona wewe nipumzike huku. Ma pressure sana katika matimu makubwa. Pressure nyingi sana kwa sababu gani? Kila mmoja anajua akishika timu yake anataka lazima washinde. Sasa ukitaka lazima washinde, unajua kila timu ikienda uwanjani inataka ishinde. Lakini mimi nilikuwa nafikiri nikikaa peke yangu sasa, mbona Manchester alifungwa 5 6, Arsenal anafungwa, Barcelona anafungwa 4, yeye anapigwa 8.
Arsenal kapigwa 8.
Mbona kule simuoni kocha?
Jana kala 4.
Wanaona kama jana kala 4. Kocha makipa mbona hatafutwi?
Chelsea.
Kocha yule makipa yule hamtafuti.
Atafuti.
Lakini mtu ajabu hapa Tanzania kila kipa akifungwa kocha huyu anafai.
Ujuzi bwana ushamuishia. Kwa nini haionekani timu nzima naonekana mimi eti ndio sifai, kisa kipa kafungwa.
Jibu la Mungu.
Nikaona watanitia pressure, nitakufa siku si zangu. Na ukitaka ujue uishi vizuri, ujue unacheka kila saa. Unaona, na kila saa unapocheka unajua kwanza umri unazidi ni kwenda na unazidi kunenepa.
Yeah.
Lakini unapokuwa kwamba kila saa una ma stress, mawazo mawazo, unaweza ukafa mapema. Kwa sababu gani? Utakuwa kama vile unakula sumu. Unajua mtu akila sumu lazima atakufa.
Yeah.
Sasa mimi nikaona, kwa nini mimi wanilishie sumu ya kisa mpira? Nikaona mimi muziki tangu zamani, na ili kundi la muziki si la leo. Lenyewe ukiliangalia kundi kama kundi, mimi nalo miaka 20. Miaka 20, lakini nilikuwa sitoki, ila nilikuwa na rekodi natupa ndani. Na rekodi nikaanza kukuta mpaka ngoma zingine zilikuwa sasa zimepitwa na wakati. Sio unajua muziki unakwenda na wakati. Sasa nikakuta, sasa nikaona hizi niziache hizi nakwenda sasa hivi na wakati sasa hivi niende nazo. Ndio nikaona nikampata kijana wa hip hop yule, tukakaa tukadiscuss, akaniambia bwana mimi napiga muziki, nikamwambia mimi kundi langu kwa sitaki watu wengi. Lakini kwa sababu hip hop utatusaidia. Mimi nitakuwa kama best superstar hapo. Taanza wewe mtu wa hip hop, labda atapiga mtu wa singeli. Sasa pale sasa linakuja lenyewe lile Juma Mensa PONDAMALI. Unajua Juma Mensa PONDAMALI mle ndani ya jina la muziki unajua inaitwa nani jina lingine? JPM.
K J yeah.
Juma Mensa,
Yes.
Juma PONDAMALI Mensa.
Yes.
Juma PONDAMALI Mensa JPM.
PM.
Tumemzoea mheshimiwa mwenye nchi yake hii ya Tanzania.
Lakini ndo Juma PONDAMALI Mensa. Yaani ile JPM, J inasimama baada ya Juma, P PONDAMALI, M Mensa.
Mensa. Mensa. Kwa hivyo inakuja imesema pale pale. Lakini si kwa maana kuwa kwa labda namuiga mheshimiwa. Hapa hili jina la Juma PONDAMALI Mensa tangu niko mdogo mimi naitwa hili, passport zangu, vitambulisho vyangu ukivitaka navyo mfukoni hapa, ukiviangalia vyote viko hivyo. Cha uraia, ukiangalia cha kupigia kura, ukiangalia cha benki, wote mimi vinaandikwa Juma PONDAMALI Mensa. Kwa hivyo nikaja siku moja wakati nahojiwa vile vile kuna kampuni moja kama hii ya kwenu, naona nikawaambia sikizeni. Mimi nimeanza kuitwa jina hili tangu niko mtoto, na mheshimiwa sasa hivi ndo ameshika nchi yake, tunamheshimu, ndo baba yetu na tuongoza katika nchi hii, lakini jina kama limekuja limefanana.
Linafanana.
Ila wakati niko katika mpira sikupenda kulitumia kwa kifupi. Ila kwenye muziki nitalitumia kwa kifupi. Juma PONDAMALI Mensa, lakini wakati ule JPM ni rais wa Singeli. Hao watu wa Singeli Msaga Sumu, sio wakina Izeman, sio mimi ndo rais wao.
Wewe ndo rais wao.
Kwanza moja, nitakuwa nimewazidi umri, mimi mkubwa sana kuliko wao. Bao watu kama watoto wangu au wajukuu zangu. Pili, mimi nitakuwa lazima niwe rais kwa sababu kwanza mimi pale jina langu kidogo linashabihiana na mheshimiwa. Lakini mheshimiwa yuko mbele, baba yetu, mimi kama mtoto wake niko nyuma. Kingine bahati niloipata kipindi hivi nilivyotangaza tu kwamba eti mimi kwamba nimeacha mambo yale kufundisha mpira, ili group la Bongo Flava wana timu yao ya mpira, wameniita leaders.
Yeah.
Wameniita kabisa pale, Rich One ndo kama manager wa Juma Nature akanipigia simu.
Juma Nature, yeah.
Naona mtu kalika, nani? Halo? Habari gani? Mzima mzima. Nikaona ile manager Juma Nature. Nikamwambia, baba unanitisha. Mbona una manager Juma Nature kama una wasiwasi gani? Wewe mwenyewe jina lako kubwa kama la kwetu. Mimi ndio tumeshauriana, tumeweka mkutano, wewe uje kuwa mwanamuziki mwenzetu kwanza kuanzia Ijumaa tulicheza timu moja ya waandishi wa habari. Tulishinda 2-1. Sasa uje pale tukutambulishe, na kuanzia pale fanya collab na mtoto unamtaka katika ile group ulilolikuta. Hapo tukisema hivyo maana yake kina Diamond hapo kuna umekwenda mikoani. Kwa hivyo ile nilikuta pale. Sasa nichague mtu yote nifanye nao kina Fobi wale, kina nani wote nifanye nao. Kwa hivyo nikaona kama bahati gani? Naacha mara moja tu hata mwezi hujafika nakutana na wale kwa kundi la superstar wananiambia kwamba wewe mwenzetu, kwa hivyo sasa wewe na wewe samaki.
Afu unakutana na bahati, unapewa star moja.
Hii ni bahari, tuogelee wote. Nimefurahi, wamenipokea mikono miwili na nishacheza mechi kama tatu zote tumeshinda. Tumeshinda hiyo, tukashinda na First Ranger, tucheza Makulumla, tukaenda kucheza na hawa watu wa kuact filamu. Bwana yule wale Bimwenda ile kama mganga siku ya Yanga anacheza, tucheza kipindi cha saa 8.
Bongo movie hao. Zimwenda aliingiza kama mganga wewe.
Hayo kama mganga kama mguu wake mwekundu hapa kafunga kile cha njano anausinga, eti mtu akiumia anaingia anapepea pepea. Miaka ananiuzi. Sasa huyu Bimwenda huyu aida yeye mganga. Sasa tulia. Sasa huyu ataniona na mimi mapepe. Niko nangoja goli vingie tu chwa ile goli. Nikatoka mbio nikaenda kumtikisa. Wewe mimi mganga wewe. Vipi mbona umelala? Oh, niacha akanitoa mbio. Basi Bimwenda nyuma mimi mbele basi.
Ogopa atakuloga.
Nikaona hata niloga nikabidi nikimbie. Kwa hivyo Unajikuta kwa nimeshukuru kwanza wale wanamuziki kunipokea, na kikubwa mimi kwanza kwa nini labda saa nyingine nimekimbilia kwenye singeli. Mwaka kama tulivyoongea Bongo Flava nataka uwe na flavor. Kagundua me flavor itakuwa sina sauti ile nzuri ya kulemba watu, lakini singeli kuimba kwake rahisi sana. Alafu kama muziki nikaona ya hip hop. Hip hop bado nilipompata kijana kama da sikuacha kwa sababu gani? Tukipata mikoani show lazima tuwape ladha tofauti. Mimi nitaimba mwisho. Nyie mtaanza, nyie mtaanza, alafu mimi nakuja kama kutoka kuna ngoma sita basi nitasimama nazo. Bahati nzuri namshukuru Mungu, vibweka mimi naviweza. Alafu kwenye stage nishapiga mimi mzee Yusufu. Mzee Yusufu huyu siku hizi ameacha taarabu. Tupiga da live. Huyu baba yetu huyu mwenye Global Eric Shigongo.
Eric Shigongo.
Yeye ndo alituandalia hiyo show. Nadhani hata Eric akija kuangalia atasema kweli. Alituandalia, aliweka tangazo pale, ifanyika promo mwezi mzima, alika bango moja, nimepiga picha mnai. PONDAMALI Mzee Yusufu hapatoshi. Mzee Yusufu alikuwa anatangaza ngoma yake ile albamu za ngoma 10 zile. Umati wake hatari. Saa 8 watu ndio wanaingia. Saa 8 basi watu walikuwa wanaingia. Unaona? Mimi ndio kutoka basi saa 11 nifanya kuomba watu kwa ubavu bavu hivi. Hadi Jacob siku ya pili akanifuata nini maskani. Baba PONDAMALI, unaona umati ujao ule? Taarabu siku hizi haina watu. Wewe una mashabiki wengi sana wewe. Mashabiki wako wa mpira ule ndio umejaza ile lori. Fikiria ile lori ile wanasemaga kubwa ile. Ile nimeijaza ile bila matatizo yote.
Ah.
Na kingine nilikuwa naomba washabiki wa muziki. Mimi nimwambia kabisa na party kama tatu. Bongo Flava ataisikia, hip hop hip hop, masingeli ndio mimi mwenyewe nakata viuno kapa kachongo wataniona. Au kuna style nyingine inaitwa mbwa kachoka, wataziona zinachezwaje hizo?
Kuna staili mpaka chongo na mpaka choka.
Na mbwa kachoka. Wataziona zinachezwaje mbwa kachoka mguu mmoja.
Utatuonyesha hapa au itatolewa tu?
Hapa nitakuonesheni kidogo kusudi watu wapate test, kusudi waone Ponda hakusema tu kumbe paka chongo anachezwa hivi na mbwa kachoka anachezwa namna hii. Inakuwa kitu kingine mguu mmoja tu unachezwa bwana, afu kuna wengine unachanganya ile miguu. Si unajua ile kama kuna ile kama viduku unataka vile kwa kustua. Sasa vile vina aina yake, afu nyingine ndio inakuja ya mguu mmoja. Nitakuonyesha tu baadaye. Kwa hiyo kipindi nilikuwa nimepata mapumziko haya, Arusha walikuwa wamenipa mwaliko. Kuna hoteli moja tu Via Via na kuna hoteli moja wale Triple A. Nilikuwa naongea na mameneja wao kwa sababu mimi na mzazi mwenzangu anaishi kule, ndio alikuwa kama ndo meneja wa masoko. Akanisukia, nilikuwa naongea na mameneja kabisa zile hoteli. Wakanipa masharti yao, tutumie mapema hayo matangazo yako. Ingine ilikuwa Melelani. Nimeongea kabisa na mameneja wale wenye yale maholi. Kwa hivyo naamini Mungu akijalia salama mwezi wa 9 hapo tarehe zikianza mpaka tarehe 3 au tarehe 4 nitakuwa niko Arusha.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya, ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.